Nilikuwa napita pita mtandaoni, nimekutana na hii post ya okay, ni Juma Lokole ndo amepost, lakini nimekutana nayo sehemu nyingi sana, wakiwa wamegawa tuzo ya marafiki bora wa mwaka 2025. Kama ukiulizwa ni marafiki gani bora wa mwaka 2025, ni nani na nani utawataja? Kwa sababu ziko groups za watu ambao wametajwa hapa, lakini niliowaona wameondoka na tuzo hii, actually ni tuzo tu ya mtandaoni, ni wawili ambao mmekuwa mkiwasema sana kwamba mmoja anamtumia mwenzake, mwingine anafanya hivi, mwingine. Sasa watu wamewataja wao kama ndo ma best friend wa mwaka 2025. Si mwingine bali ni karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, and niko na Silent Ocean, bila kuwasahau Jizo Sound niko nao hapa. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na best friend of the year. Hii tuzo wanapewa Jux na Diamondplatnumz. Yani Diamond na Jux, namna ambavyo wamesimama pamoja kwenye matukio tofauti tofauti, kwenye muziki, kwenye maisha ya kawaida, wanaonyesha wazi kwamba wao ni ma best friend. Na Diamond hajawahi kuwa na best friend, hata Jux wa wazi namna hii, wanaishirikiana kwa kuonyesha wazi namna hii. So hii hata mimi na agree, hawa bana wametufundisha kitu kikubwa sana. They are doing some things ambazo kiuhalisia unaweza ukaona kama it's a normal thing, lakini it's not, it's not. So Jux na Diamondplatnumz wanatajwa kama best friends of the year 2025. Watu wanasema unyama, best collaboration of the year. Kabisa. Wengine wanasema best brothers of all time. Hawa ni marafiki wa kweli, siku anasema siku watatusaliti wasiwe marafiki, tutaandamana. Mwingine anasema wa Nigeria wanafikiri Jux anatumiwa na Diamond, lakini kiukweli Jux amepewa tafu kubwa sana na Diamond. So wanawataja kama ni marafiki bora wa mwaka 2025. I hope na wewe unakubaliana na hili kwa sababu truth to be told, wameweza sana kukaa kwenye urafiki wenye faida. Nasema wenye faida kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunaona Jux anafaidika na Diamond, lakini hata Jux baada ya kupata mahusiano yake Nigeria mpaka amefikia hatua ya kuoa, tunaona kabisa kwamba hii inaenda kuwa win situation kwa Diamondplatnumz pia, na mimi naitafsiri kama kurudisha fadhila, win-win situation. So kama una best friend of the year 2025 ambaye anapita kichwani kwako, basi drop your comment kutokana na nini? Una uwanja mpana tu wa kubishana na hili linalosemwa, ukaweka la kwako. Drop it and drop it now.